Naitwa Selemani Osman Simba, mwanaharakati huru. Napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kumpa maono Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu zangu, naanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mzalendo. Rais wetu amefanya mambo mengi sana mazuri na anaendelea kuyafanya. Na napenda kusema kwa mfano, kwa sasa tupo katika janga hili lililoibuka la ugonjwa wa corona duniani kote, watu wanapambana na ugonjwa. Tumeona nchi nyingi wakiweka lockdown, lakini ndani ya nchi yetu Mwenyezi Mungu amempa maono Mheshimiwa Rais na akufanya hivyo kama baadhi ya nchi walivyofanya. Ndugu zangu, nataka niwaambie Mheshimiwa Rais ameona mbali sana, kwa sababu lockdown ni adui mkubwa wa maendeleo. Na hakika leo hii mmeona baadhi ya nchi majirani zetu wanavyoyumba baada ya kuwekwa lockdown, wananchi wao wanapoteseka. Lakini leo hii sisi Tanzania tuko vizuri na uchumi wetu unaimarika. Nataka niwaambie kuna baadhi ya watu wachache ndani ya nchi yetu walikuwa wanapigana kwa kuzungumza kwamba nchi wanaombea rais wetu aweze kuweka lockdown. Walikuwa hawana nia njema na nchi yetu. Walikuwa wanataka nchi ingie katika lockdown ili mambo yote ya msingi ndani ya nchi yetu yasimame. Maana yake uchumi wa nchi ungesimama. Leo hii kuna miradi mikubwa ndani ya nchi yetu, kwa mfano ujenzi wa reli wa standard gauge, kwa mfano bwawa la umeme la Stiegler's Gorge. Hivi vitu vyote vikubwa vingesimama, tungeingia kwenye lockdown. Na ndivyo hivyo wapinzani wa Mheshimiwa Rais walikuwa wanahitaji kufanya hivyo, walikuwa wanaomba hivyo tuingie kwenye lockdown ili kila kitu kisimame ndani ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Rais ameona mbali, akasema hapana, tunatakiwa tuondoe hofu ya corona, tuondoe hofu ya ugonjwa huu, tuchukue kama ugonjwa wa kawaida tu ili shughuli ziendelee. Na kweli leo hii tunaona matunda yake. Leo hii ukienda ukiangalia Stiegler's Gorge kule kazi inaendelea kama kawaida. Ukiangalia kule kwenye treni ya mwendo kasi inayotengenezwa kule, kazi inaendelea kama kawaida. Miradi yote mikubwa ya maendeleo kazi inaendelea kama kawaida, kama vile ugonjwa wa corona hakuna ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo napenda sana nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kitendo chake hiki cha ujasiri, kwa kitendo chake hiki cha kuona mbali. Mungu alichombariki ameweza kulisaidia taifa hili leo hii kuwa imara kama lilivyo. Ndugu zangu, nataka niwaambie wanahabari, nchi yetu imefika pazuri mno. Leo hii Mheshimiwa Rais anapoanza kuzungumza hotuba yote, watu wote ndani ya mataifa tofauti tofauti wanapenda kumsikiliza. Ni kwa sababu amekuwa rais wa mfano ndani ya dunia hii. Leo hii Magufuli naweza kumfananisha mimi kama na nabii, kwa sababu maono anayotoa Mheshimiwa Rais ni maono ambayo ana uwezo wa kuona kitu kinachofanyika ndani ya siku 3 mbele. Maana yake hiyo ni hekima amepewa na Mwenyezi Mungu. Sasa naweza kusema kwamba namfananisha na nabii kwa sababu manabii pia nao walipewa uwezo huo wa kuweza kugundua kitu kinachofanyika mbele. Kwa hiyo maana yake tunaweza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwa na uwezo huo na karama hiyo. Ndugu zangu, nataka niwaambie wanahabari, leo hii kuna watu kwa maslahi yao binafsi wametokea kumshambulia Mheshimiwa Rais, lakini watu hao hawana nia njema na nchi yetu, na watu hao wanatakiwa wapuuzwe ndani ya nchi yetu ili wakate tamaa, kwa sababu watu hao wanajua wenyewe na maslahi na mambo yao wanayoyafanya. Kwa mfano leo hii kuna mtu anaitwa Kigogo, kutwa nzima yeye kazi yake ni kumshambulia Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano. Kuna mtu anaitwa Fatuma Karume, siku nzima yeye kazi yake kumshambulia Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano. Kuna mtu anaitwa Maria Sarungi, siku nzima kazi yake kumshambulia rais na serikali ya awamu ya tano. Sasa watu kama hawa wanatakiwa tuwapuuze, kwa sababu haina sababu ya kumshambulia Mheshimiwa Rais, kwa sababu hakuna rais aliweza kufanya vizuri ndani ya muda mfupi kama Mheshimiwa Rais Pombe John Joseph Magufuli. Kwa hiyo tulitakiwa sisi wote wananchi tuwe kitu kimoja kumpongeza Mheshimiwa Rais. Na ndio maana napenda kusema katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 nilikuwa naomba sana kwamba Watanzania wamuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa nguvu zote, kwa sababu tukimpoteza Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli tutakuja kulia na kusaga meno. Kwa sababu na hakika Joseph Magufuli ni rais wa mfano, ni rais aliyekuja kutukomboa sisi wa Tanzania leo hii mpaka tunatamba baadhi ya nchi kama Kenya tunawatambia kwa kuweza kumpata rais huyu. Sasa nilikuwa napenda ndugu zangu wa Tanzania wenzangu kwamba uchaguzi wa mwaka huu tutumie kama fursa ya kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais.
Nataka kwamba tumuunge mkono kuanzia yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais, tumpe kura nyingi, na pia nilikuwa napenda hadi kwenye majimbo kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kupitia chama chake cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nataka niwaambie leo hii hatuwezi kuchanganya kati huku juu rais yeye Magufuli, afu chini tunakuja kumwekea mtu mwingine wa chama kingine, tutakuwa tunamkwamisha kwa sababu wao ndio maadui zake kwa sasa wanaotaka Magufuli afanye vibaya. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kwamba Watanzania tumuunge mkono Rais Magufuli katika uchaguzi huu, kuanzia kwenye ngazi yake ya rais, tuje kwenye ubunge na pia tuje kwenye udiwani, tuchague watu wanaotokana na chama chotoka Mheshimiwa Rais Magufuli. Ndugu zangu, nataka nitoe angalizo au rai kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa kwamba wawe makini sana na viongozi wao ngazi ya mkoa na wilaya. Nimefanya utafiti na kujiridhisha kwamba baadhi ya mikoa na wilaya na majimbo kuna asilimia kubwa, kuna watu viongozi kwa maslahi yao binafsi wanaweza kuja kumwangusha Mheshimiwa Rais ashindwe kuweza kupata kula maeneo hayo, aidha au kupoteza majimbo kabisa. Kwa mfano nimetembea, nimefika kwa mfano kule Singida kwenye jimbo la Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, nimekuta kule kuna vurugu ambao bila kutumika busara, maanake kuna asilimia kubwa lile jimbo 2020 linaweza kuja kuangukia kwenye mikono ya upinzani. Maanake kuna watu wawili wote ni vigogo wanalipambania jimbo moja na wameweka mgawanyiko mkubwa. Sasa pale Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa inatakiwa kiingie na kuweza kutumia busara kubwa kuweza kuvunja ule mgawanyiko na kukifanya Chama cha Mapinduzi pale kinaweza kushinda 2020 ile jimbo. Pia nimetembea baadhi ya majimbo, kwa mfano kama jimbo la Gairo pia nalo lina migogoro ambayo inaweza kuja kusababisha baadaye lile jimbo likaja kuangukia ndani ya mikono ya upinzani. Kwa mfano leo hii kuna taarifa pale nimefika, unakuta mtu kahamishiwa pale kama mtumishi wa umma, lakini naye anataka kujiingiza katika nafasi ya kugombea ubunge. Kipindi pale unamkuta ana familia, ana ndugu, ana nini, yeye alikuja kama mwajiriwa, lakini leo hii anataka ubunge na ana nguvu kwa sababu ni mtu wa serikali, ni kiongozi mkubwa wa serikali. Maana yake ni nini? Baadaye anaweza akatumia nguvu yake uongozi wa serikali akashinda kwenye kura za maoni, lakini nje ya uziki baadaye anakuja kukuta chama kinaangukia kwenye mikono ya upinzani. Kwa hiyo nilikuwa napenda viongozi wa chama makao makuu wafike maeneo kama yale ya Gairo, wayasimamie, waangalie kuna nini pale, ili tusije kupoteza lile jimbo likaangukia kwenye mikono ya upinzani. Pia kuna jimbo moja liko Kilosa, wilaya ya Kilosa kwa ujumla yote inatakiwa iangaliwe kwa makini, kwa ukaribu mkubwa na viongozi wa juu, kwa sababu Kilosa kuna shida kubwa sana. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi Kilosa hawajitambui, haswa katibu wa wilaya, katibu wa vijana hawajitambui. Ni watu ambao leo hii wako kama vile walikuwa wanaombea uchaguzi ufike ili waweze kufanikiwa malengo yao ya maisha yao binafsi. Leo hii wamekuwa wao ndio wapiga debe wa wagombea, wanafikia mpaka kuwatisha watu, baadhi ya wagombea kwamba washindwe kufanya siasa ndani ya majimbo ya Kilosa, washindwe kugombea. Wanawaambia kabisa kwamba majimbo haya yana watu, wanasema kabisa, katibu wa wilaya anawaambia kabisa watu kwamba majimbo haya yana watu, yana wenyewe. Maana yake kwamba wanawakatisha tamaa baadhi ya watu waliojitolea kuja kugombea pale Kilosa. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, wafanye wanavyoweza katika ngazi za wilaya kuwaangalia kwa umakini sana, vyombo vya dola viwaangalie viongozi wetu kule chini, vyombo vyetu vya usalama viwaangalie viongozi wa chama ngazi za wilaya, watakuja kusababisha baadaye Chama cha Mapinduzi kupoteza majimbo na hata kupunguza kura za Mheshimiwa Rais, kwa sababu wamejiingiza kwenda kuwakumbatia baadhi ya wagombea kwa sababu tu aidha wana pesa au wana vyeo vikubwa ndani ya serikali. Kwa hiyo wakiwaamini kwamba kuna siku watakuja kuwabeba na wao watakufanikiwa kuwa wabunge. Sasa nilikuwa napenda kutoa rai hii kwa viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwamba watumie vyombo vilivyopo ili waweze kuyawahi kutatua matatizo yaliyokuwepo katika ngazi za wilaya. Kwa mfano kama wilaya hiyo nimehitaji ya Gairo, kwa mfano kama kule Singida kwa Mwigulu, kwa mfano kama pale Kilosa mjini, jimbo la Kilosa mjini na jimbo la Mikumi, kuna shida kubwa. Katibu wa wilaya anawafikia kuwaambia madiwani wa kata kwamba inatakiwa nyinyi mumhangaikie fulani, mumhangaikie fulani jimbo la Kilosa Kati na Mikumi mumhangaikie fulani ili waweze kuwa wabunge. La sivyo, msipofanya hivyo mimi nitawakateni majina. Maana yake hiyo ni hatari, ni mgawanyiko mkubwa unaotengenezwa hapo ambao baadaye watu wanaotaka hiyo wakaweza kufanikiwa kuwa kama wabunge, maana yake kwenye uchaguzi wa nje watashindwa watu kuwa na muungano wa kuweza kukitetea Chama cha Mapinduzi.